Nini yenye uliona different kwa Ken wa Maria, kwa Vuusya Ungu na kwa Maima?
Ni roho.
Ni?
Roho ya mtu. Unajua?
Roho ya mtu?
Unajua leo unaweza amua mahoteli ni mingi. Na mbona ukulangi kila hoteli? Ile hoteli unakulanga inamaanisha kuna venye unaonanga. Watu hapo wanakutreat poa. Hawana ile roho mbaya hiyo. Mimi mama nilimpendea tu roho.
Maima kwa na roho mzuri.
Roho mzuri kabisa.
Nini yenye unaweza ambia mtu mwenye ako pale nje kuhusu muziki? Mwenye ako pale nje anasema naweza ingia muziki, nipate followers wengi, nipate shows. Unaweza mwambia aje mwenye ako hapo nje?
Muziki kwanza, kazi yoyote kwanza ni kujituma wewe mwenyewe. Kujituma. Na wewe mwenyewe ujikubali wewe ni msanii. Na ukubali. Na sasa haya mengine yafuatie.
2026. Unatarajia kupanga shows zingine, yaani show zako ama?
Nikipata support hii.
Kwa hivyo ni support tu.
Support peke yake.
Hello guys, it's your boy Mr. Raven and Raven Media. We are back again. New episode, new video. Na leo niko na msanii, acha asema jina yake ndio tuendelee. Karibu.
Kwa majina naitwa Titus Musuu. Jina ya bandi naitwa Tunguni Raha.
Na Tunguni Raha. Unaweza elezea mwenye hakujui Musuu ni nani? Kwa usanii Musuu ni nani?
Mimi kwa usanii nakuanga bassist kwa Maima. Nimefanya kwa Ken, kwa Vuusya Ungu, naitwa Musuu.
Na tukianza, kwanza bandi ulianzia wapi ndio kuja hadi kwa Maima?
Bandi nilianzia 2020, time ya corona. Nilianzia tu kwa Maima, nikakuja kwa Ken, nikaenda kwa Vuusya Ungu, nikarudi kwa Maima. Mahali nipo saa hii kwa sasa.
Nimeona uko na channel ya YouTube. Yaani wewe huwa unaimba. Nini yenye ilikufanya uanze kuimba then ukakuja ukaacha kuimba tena ukajoin band zingine ndio?
Unaona mambo ya bandi kufanya kuanza hivyo unaweza organize show zako ukilaka support hivi kuanga tu unaenda chini. Kwa hivyo lazima kwanza ukuwe mwajiriwa ndo upate supporter baadaye.
Ukakuja ukaanza band vizuri, ukaimba nyimbo kadhaa, ukakuja ukaacha. Ukaingia kwa Maima mara ya kwanza, ukarudi kwa Ken wa Maria. Kwa Vuusya Ungu uliingia after Ken wa Maria ama uliingia after?
Niliingia after kutoka kwa Ken wa Maria.
Ken wa Maria, then ukarudi Maima. Nini yenye ilikufanya utoke kwa Maima uingie kwa Ken wa Maria? Nini yenye ilikufanya utoke kwa Ken wa Maria uingie kwa Vuusya Ungu, then ukarudi back kwa Maima?
Unajua kazi, kazi kuna kufutwa, kuna kuandikwa. Unaajiriwa leo, kesho unakosa, unaambiwa umefutwa. Sasa ukinifuta leo, siwezi kaa. Si lazima kuna mtu ananijua, ataniita hapo pengine. Mtu ashaniona kwa Maima, anauliza huyu kijana mbona hayuko kazi? Naingia hapo kwengine. Yeah.
Na kama tunaweza rudi nyuma, before uingie kwa Maima, ulikuwa ushaanza bandi yako ama uliingia kwa Maima ndio ukaanza bandi yako?
Nilikuwa tunacheza cheza, lakini sikuwa nimerekodi.
Oh, yaani haukuwa umerekodi.
Eh.
Na hii kujua unaweza imba ulijua lini? Ndio uingie studio uimbe.
Hiyo ilikaa tu automatically. Iko kwa bandi. Kwa Maima zinacheza na unaona ukiwa umeshika ngita uone watu wana dance.
Automatically unajua uko na hiyo tuite nyota.
So unamaanisha uliingia kwa Maima ndio ukaenda kurekodi.
Eh.
So uliingia kwa Maima, ukaenda kwa Ken wa Maria, ukatoka Ken wa Maria ukaenda kwa Vuusya Ungu, then ukarudi kwa Maima. Na umekaa kwa Maima sana. Uliingia kwa Maima lini by the way?
2020, hiyo time ya corona.
2020.
2020, 2021, 2022 iko kwake.
Okay.
2023 nikaenda kwake ni wa Maria, yote nikamalizia kwake.
Ken wa Maria. Yeah.
2024 nikaingia kwa Vuusya Ungu miezi 6, nikamalizia tena kwa Maima.
Maima.
Mpaka saa hii.
Na kama naweza uliza hii, nini yenye uliona different kwa Ken wa Maria, kwa Vuusya Ungu na kwa Maima?
Ni roho.
Ni
Roho ya mtu.
roho ya mtu?
Unajua leo unaweza amua mahoteli ni mingi.
Yeah.
Na mbona ukulangi kila hoteli? Ile hoteli unakulanga inamaanisha kuna venye unaonanga.
Yeah.
Watu hapo wanakutreat poa, hawana ile roho mbaya hiyo.
Unaweza
Mimi Maima nilimpendea tu roho.
Maima kwa na roho mzuri.
Roho mzuri kabisa.
Sitaki kuingilia huko kwingine sana. But turudi hapa hapa kwa Maima. Umefanya kutoka 2020, 2021, 2022 mpaka 2023.
2023.
Ukarudi tena kwa Maima 2020, 2024 ukarudi kwa Maima tena.
2024.
Bado sasa yuko kwa Maima. Nini yenye unaweza ambia mtu mwenye ako pale nje kuhusu muziki? Mwenye ako pale nje anasema naweza ingia muziki, nipate followers wengi, nipate shows. Unaweza mwambia aje mwenye ako hapo nje?
Muziki kwanza, kazi yoyote kwanza ni kujituma wewe mwenyewe. Kujituma. Na wewe mwenyewe ujikubali wewe ni msanii na ukubali. Na sasa haya mengine yafuatie. Unaweza ingia, unajua kuna msanii anaingianga akitafuta pesa.
Yeah.
Hapo kama unatafuta pesa na wewe mwenyewe hujajikubali utapotea.
Naona ulikuwa na hiyo channel na then ukaacha. Muziki ni ngumu ama muziki ni vile watu wanaichukulianga hapo nje?
Ni ngumu, ni ngumu, si rahisi. Muziki si kama eti leo unaamka unaenda unachukua unga unaenda unaanza kupika maandazi hapo nje. Ni ngumu. Kwanza tunapitianga mengi yenye hatuwezi sema, lakini mengi. Muziki ni ngumu, si rahisi.
Si rahisi.
Hata ukitaka kuuliza hao wenye wamepenya, waulize tu, si rahisi.
Wenye wanapenda.
Ingekuwa ni rahisi, watu wangekuwa wote ni waimbaji. Hakuna mtu atakangi kuonekana kwa video.
Yeah. Tuingie hapa kwa Maima sasa. Maima nimefanya kazi naye sana. Ikafikia mahali ukaamua urudi urekodi wimbo yako, then urudi kwa Maima tena. Ukapiga ngoma, kuna ngoma ulipiga naona inaitwa Mary.
Mary.
Hiyo ngoma nini yenye ilikuinspire uimbe hiyo ngoma?
Unajua, unaona hiyo kuzunguka, tunazungukanga, tunaona mengi. Sasa nilizunguka nikapatana na mrembo na nikaona tu niimbe. Sikuimba juu eti ni yeye nilioa.
Kwa hivyo ni true story.
Ilikuwa true story.
Unaweza ambia mtu mwenye ako pale nje anasema gitaa ni kitu rahisi. Akikuona pale ukipiga bass pale anaona ni kama it's a simple thing. Unaweza mwambia aje kuhusu?
Naweza mwambia kwanza, hii inakuanga ni talanta. Unajua talanta, kabla Mungu akwambie, yani akuchoose. Kuna watu wengi wanajua mbele yangu, lakini hawana hii nafasi. Tuseme ni God's chosen.
Bandi yako ni Tunguniraha. Tunguniraha ni bandi uko na wafanyikazi ama unakuanga tu
Unajua sijasimama ile kusimama nikuwe naweza sema huyu ni mfanyikazi wangu.
hujasimama bado? Yeah.
Kwa hivyo anytime nikipanga kupanga show Ninachukua wasee. Si mimi mwenyewe nimekuwa mwajiriwa, nimekuwa nafanya na watu wamefutwa wako kazi, sinawachukua.
Ushaipanga show siku moja?
Sijawahi.
Hujawahi.
Mm.
Na sasa tuko new year 2026. Unatarajia kupanga show zingine, yani show zako ama?
Nikipata support hivi,
Ah. Kwa hivyo ni support tu na.
Support peke yake. Naweza cheza. Hata uniite klabu yako niambie kuja leo nikulipe.
Solo Solo, solo.
Sinakuja. Hakuna gitaa sijui.
Zote unajua zote.
Zote zikiwa tatu.
Ni kujifunza ama ni kitu automatic?
Nilipata tu nimejua, nilijifunza moja, zingine nikipata tu najua.
Kwa hivyo wafanyikazi ndio una
Support, si wafanyikazi, support.
Wafanyikazi uko nao ni vile una support ya.
Support. Saa hii ukiniambia kuja nimekulipa, siwezi kosa wafanyikazi.
Uko nao.
Siwezi kosa.
Musu.
Mm.
Umepangia mashabiki nini hii 2026? Uko na new song ama?
Mi saa hii nikipata support hivi, hata si song mingi, uniambie tu imba 10. Wewe ukikosa kufaulu shauri yako.
Umeziandika?
Sinaimba.
Umeziandika?
Ziko zinakuanga kwa kichwa, hata uniambie saa hii twende, tunaenda.
Kwa hivyo mashabiki wangojee nyimbo mpya ukipata support.
Support tu peke yake, support. Wengine waniachie.
Kama kamera ndio hiyo, ambia mashabiki kitu tukimalizia.
Mi nawaambia hivi, si support mali, support tu inahitajika.
Waambie unapatikana wapi?
Nitashukuru.
Social media.
FB, Facebook. Mi naitwa FB najiita Tunguni, Tunguniraha ya Musuu. TikTok Tunguniraha. WhatsApp 01 05 5 6 9 0 6 9.
YouTube?
YouTube ni hiyo Tunguniraha.
Tunguniraha. Yeah. Thank you sana mashabiki, tulikuwa na Musuu Tunguniraha. Umesikia story yake vile alianza, vile mahali sahihi yako, umsupport ndio at least atoe nyimbo zingine mpya, aendelee kuwafurahisha. Thank you sana. Thank you sana Tunguniraha, Musuu. Thank you.